Harmonize anampa nini nani? Kajala, ambacho Kajala hajawahi kupata kwa mwanaume yoyote ya Harmonize tu.
Mm.
Yaani Harmonize kampa kitu gani Kajala?
Mm.
Ana mambo mengi.
Ndio.
Kajala, Harmonize sio level zake.
Mm.
2025 tumeiacha.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Vyuma vipi mtaani? Bado vimekaza au kidogo mambo yanalegea kidogo?
Tunashukuru Mungu.
Mm.
At least kidogo, lakini tunaamini tunapoenda kuianza 2026 mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ndio. Mm. Ndio. 2026 mambo yatakuwa mazuri.
Yeah.
Eh bwana, Harmonize mtandao kauteka. Yaani tukizungumzia sasa hivi mtandaoni, yani ni Harmonize na Kajala, ni Harmonize na Kajala. Na hii si umeona hicho kitu?
Yeah. Nimekiona na nadhani huu ni utaratibu wa Harmonize na wasanii wengi ambao wanaamini kwamba moja kati ya kitu ambacho kitawaongezea kufuatiliwa, kutrendi kupitia wanawake na mambo tofauti tofauti ambao wao wanaamini kama kiki.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Harmonize 2025 haukuwa mwaka mzuri sana kwake.
Ndio.
Haukuwa mwaka mzuri sana kwake kwenye muziki wake.
Mm.
Na hilo inawezekana ndio imefanya iwe sababu ya yeye kumrudia Kajala.
Ndio, ndio.
Kwa sababu Kajala ni moja kati ya mwanamke ambaye ni star mno, yaani mwanadada ambaye kibongobongo hapa Afrika Mashariki zamani.
Mm. Yaani ustaka uanza zamani. Mm.
Na tuliona mara kadhaa ambavyo Harmonize alikuwa na Kajala, namna ambavyo Harmonize alikuwa anazungumziwa, madili yanakuja ya kutosha, shows zinakuwa nyingi.
Mm.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Harmonize amechungulia akaona, huu mwaka umekuwa mgumu.
Mm.
Lakini pia japokuwa mwaka mgumu, mimi nimetoa kazi nzuri hazijaenda.
Mm. Nani star hapo? Kajala, Harmonize. Unaonaje kwenye tukija kwenye kuwalinganisha kwenye swala zima la influencer, nikizungumzia mtu mwenye fan base kubwa
Unaweza ukazungumzia kwa namna moja kwamba Kajala ni wote ni maarufu, lakini kila mmoja ana umaarufu kwenye engo yake.
yake? Mm.
Harmonize ni maarufu katika miaka karibuni. Harmonize 2016 ndo ameanza hapo kujulikana. Kwa hiyo Kajala toka mwaka 2010, 2009 huko Kajala tunamjua Kajala.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Harmonize ni maarufu kwenye engo yake, ana generation yake.
Ndio. Mm.
Kajala naye ana generation yake. Kwa hiyo ukiunganisha hiyo nguvu unakuwa umeziunganisha generation mbili hapo, ya Harmonize na ya Kajala.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nguvu ya Kajala pia ni kubwa sana kaka.
Mm.
Yaani ukimzungumzia Kajala ni kama kibongobongo unamzungumzia Wema Sepetu, unamzungumzia Irene Uwoya.
Mm.
Hao watu wakina Aunty Ezekiel ndio watu ambao wale mastaa yani wa kipindi kile ambao waliiti kweli kweli.
Mm. Ndio.
Yaani kipindi hicho hakuna smartphone, lakini mtu kiangalia video kumuona Kajala aona mdada huyu mimi nikizipata huyu lazima nije.
Mm. Mm. Ule mshepu ule, lile guu lile.
Yaani mimi msikiza, yaani Harmonize ndoto yake ilikuwa ni Kajala kipindi yuko shule.
Mm. Ndio. Na alishai kusema. Mm.
Akimwangalia kwenye zile movie za zamani za Bongo, aona mimi nikija nikitoboa mimi siku moja lazima nije nitoke na Kajala. Na ndoto yake ilifanikiwa.
Ndio, ndio. Mm.
Kaka, mimi mwenyewe pia nilikuwa na ndoto yangu.
Ndio.
Mimi kaka, hakuna mwanadada ambaye nilikuwa namkubali kama Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Rose Ndauka. Yaani kwa huyu huyu kuna sema mimi nikija nikizipata Rose Ndauka lazima mimi leo nipite naye.
Huyu huyu tunayemjua Rose Ndauka. Eh.
Umeona? Kwa hiyo na ukichukua mimi age yangu ni age moja na Harmonize.
Mm. Ndio.
Miaka yetu inalingana.
Mm.
Kwa hiyo inamaanisha watu wengi wenye age kama yangu kipindi hicho wakati tulikuwa tunaangalia Bongo Movie, basi tulikuwa tunawatamani sana hawa mastaa wakina Irene Uwoya, wakina Aunty Ezekiel, wakina Wema Sepetu, wakina nani huyu Rose Ndauka, Kajala kama hivi.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Kwa hiyo Harmonize ameweza kutimiza ndoto ya kaka, nakwambia Harmonize katimiza ndoto yake.
Mm.
Ndio maana kuna muda kuna watu wengine wanakuambia kwamba huenda Kajala ni mkubwa kuliko Harmonize.
Ndio. Na hiyo iko real, ni mkubwa kuliko Harmonize.
Ni mkubwa kuliko Harmonize. Hata kwenye fan base ile ya ustar.
Mm, yeah.
Umeona eh?
Mm.
Kwa sababu Kajala kafanya vitu vingi sana muda mrefu.
Muda mrefu, yani yupo muda mrefu.
Lakini
Nakumbuka kuna kipindi tunaenda kuangalia video. Kipindi hicho TV sio nyingi sana. Tunalipia shilingi tunalipia 50.
Shilingi 100, shilingi 50
Tunalipia 50 kwenda kumuona Kajala. Kwa hiyo Kajala unajua na kijiji chake.
Kajala. Kabisa.
Lakini pamoja na hao yote ambao wanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Harmonize na Kajala, watu nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanakuwa wanamblame au wanamshambulia Kajala kwamba ni mtu ambaye hana misimamo kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea, yani ni kwamba na wanachokiona tena kwa Harmonize, zile vurugu ambazo wanaziona Harmonize wamerudiana nini na nini, anaonekana kama Kajala hana misimamo hivi. Kwa kweli unaweza ukazungumziaje hapo?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao naungana na hao watu. Tena sio kama naungana kirahisi rahisi, yaani naungana kwamba namna ambavyo Kajala katengeneza status yake muda mrefu kwa ukubwa wake, sio mtu wa kudunda dunda kwenye mahusiano. Yaani alitakiwa sio mtu wa kuhangaika kwenye mahusiano namna hii.
Sio mtu wa kuhangaika.
Ya kuhangaika. Nakwambia kurudiana kwa Harmonize na Kajala hii inamshusha Kajala thamani yake.
Ndiyo.
Nakwambia kurudiana kwa Harmonize na Kajala inashusha hadhi na thamani ya Kajala.
Ndiyo.
Kwa sababu Kajala ni mstaa mkubwa kuliko Harmonize long time. Ameshafanya mambo mengi, ameshatoka na wanaume wenye hadhi kuliko Harmonize.
Ndiyo.
Kashatembea, ukawazungumzia waanzilishi wa mziki wa Bongo Flava ambao wameianzilisha Bongo Flava, P-Funk Majani. Ana heshima zake yule mzee yule.
Ndio.
Mtu mwenye heshima. Kazaa na Kajala mtoto wao Paula yule. Harmonize bado kijana, ana mambo mengi.
Ndio.
Kajala, Harmonize sio level zake. Harmonize sio level za Kajala. Nimetoka kukwambia kwamba Harmonize ilikuwa ndoto yake, yani yeye anaona katimiza ndoto ile mara moja, ile ilikuwa inatosha ya Kajala kukaa pembeni. Lakini sio kwa mtu unakuwa naye mara ya kwanza unaachana naye, mara ya pili anakurudia unampokea, unaachana naye, hii mara ya tatu unamrudia tena. Huko ni kudhalilishana sasa. Huu ni mzaliliko. Yaani ni kama Harmonize ni dereva wa daladala ambao dereva huyo ana uwezo wa kulipeleka gari analotaka yeye. Yesu anajua kuendesha, ndio kashikilia usukani. Yaani unaweza kusema namna hiyo kwamba Harmonize ni kama sasa ndio dereva sasa, anamcontrol Kajala, anampeleka anakotaka yeye. Ana uwezo wa kusema kwamba bwana abiria nyewe nawashusha hapa afu nitawarudia kesho. Ndio anachokifanya Harmonize kwa Kajala, kwamba anaweza kumshusha popote alafu akasema nitakurudia mwakani.
Ndio.
Ndio hichi waliachana na kamrudia tena.
Maybe ilikuwa ni plan.
Sio plan. Ndio maana narudia kusema hivi, huku ni kudhalilisha. Kajala ni mtu mzima, ana mtoto mkubwa yule, anaitwa bibi sasa hivi.
Lakini ukiangalia kwenye zile comment kwenye mitandao ya kijamii, watu wanadiriki kusema kukazia zaidi kwamba Harmonize ni mtu ambaye hawakuachana katika hali ya uzuri. Na ukiangalia Harmonize, kuna vitu ambavyo vilikuwa vilijitokeza kwake kwamba kuna some picha ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Paula na Harmonize pia walikuwa katika relation fulani hivi. Halafu tena kwa nini leo Kajala anaruhusu kitu kama hicho, mtu ambaye alikuwa anataka kutembea yeye pamoja na mtoto wake, alafu tena leo hii unampa nafasi ya kwenye maisha?
Hilo ndio tatizo, kwa sababu moja kati ya interview ambayo nimeshawahi kusikia kwa sikio langu alisema nimeachana na Harmonize kwa sababu ya kufanya kitu ambacho mimi kiliniumiza, lakini pia kilimuumiza mtoto wake. Alisema, mimi nilimsikiliza interview yake, nimemsikia kwamba mtu huyu mimi ni mtu wangu, kesho anakuja kumuonyesha utupu wake mtoto wangu.
Na mtoto akakiri kabisa, anamchukia baba yake.
Akasema mimi siku hiyo Paula hakupata usingizi, alikaa kwenye mapaja yangu usiku mzima na mbembeleza yeye mwenyewe, akisema kwamba mtu wa hivi siwezi kumkaribisha tena, siwezi kuwa naye tena. Mara ya kwanza umeteleza, tukakusamehe. Mara ya pili umeteleza, tukaona jamani, hii mara ya tatu ndugu yangu, kuteleza mara tatu, hapana, huu ni ulimbukeni. Hivi Harmonize anampa nini nani Kajala ambacho Kajala hajawahi kupata kwa mwanaume yoyote? Ya Harmonize tu. Yaani Harmonize kampa kitu gani Kajala?
Kitu ambacho anaona kabisa mimi naweza nikaachana na Harmonize, lakini akinifuata muda wote tunaweza tukarudiana.
Tunaweza tukarudiana.
Labda atuambie, kwa sababu tunaamini kabisa Harmonize sio mwanaume wa kwanza wa Kajala.
Lakini ukiangalia Paula alilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamchukia Harmonize.